Baada ya taarifa hiyo ni kwamba wakaazi wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, wamejitokeza kulalamikia jinsi wanavyohangaishwa na ndovu haswa katika msimu huu wa njaa ambapo mimea yao imekuwa ikiharibiwa na hata maisha yao kuwa hatarini. Tumpate sasa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na taarifa hiyo zaidi.
Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo Samson Zia katika uzinduzi wa barabara ya Malindi kuelekea Tsavo, wenyeji hapo wakilalamikia kuishi kwa hofu kwa kile wanachodai ni kuzagaa kwa ndovu wanaoharibu mimea yao, huku wakitegemea kilimo kama kitega uchumi.
Ni kulingana na hao wanyama pori ndovu hivyo ambavyo mnatuona hapa. Basi hata kama tuko huku ni kwetu, lakini tukiingia mundani kwa kulima, kama tumeingia shambani tunalima vile vile, lazima uwe unalala huko shambani, lakini ukikosekana kulala huko shambani hutapata chochote kabisa.
Baadhi ya changamoto wanazopitia si tu kwa kina mama hadi kwa kina baba pia ni kama kupungua kwa kiwango cha kizazi kwa lile wanalosema ukaribu wa wanandoa umeadimika.
Kizazi chetu kimerudi chini kwa sababu wanaume wanalala mashambani, sawa? Alafu sasa kama ni kutoka huko mashambani kuja hata hapa sehemu za Shakahola ni kazi ngumu, ni pikipiki, mara umeanguka, umezaa vibaya.
Hata mabibi wanalala manyumbani, sisi tunalala huku ninio, huku mashambani. Hata mabibi zetu za hiyo hawawezi kuzaa, watazaa na nini? Wameachwa huku manyumbani na wazee wamelala mashambani. Tangu miaka niingie hii Shakahola, sionangi wazee wakilala manyumbani.
Kwa upande wao walionekana kuipongeza serikali ya kaunti kwa mradi wa barabara.
Ukipanda kama ni mahindi mabichi ambayo ni ya kuuza au mboga, tunapanda lakini hazitaenda mahali popote, zinabakia kuoza huko shambani. Lakini hivyo alivyo tunaonelea vile ilivyo barabara inatengenezwa, sisi nasi tutatoka huko kwa Lamu tukawe kama wale wenzetu ambao wako huko.
Lakini tunataka kushukuru kwa sababu ya ndugu yetu, kijana wetu tunayemwenzi Mheshimiwa Zia, akiwa yeye ni MCA wa Adu mzima, lakini mzaliwa wa Chakama, hasa hususan maeneo haya. Si kwamba ametupendelea, lakini amefanya ile haki kwa sababu tuna haki kufanyiwa kama wananchi wengine wa Kilifi County na wale wengine wa taifa la Kenya.
Kwa sababu tumeng'ang'ana kuambia kwamba ni lazima wafate sheria, lakini pale imefikia sasa tunasema kwamba wananchi, mimi nimewaambia na hata hivi leo ninawaambia kwamba wananchi msichukue hatua mikononi, tufate sheria, lakini kama sheria haita.
Hemed Abdalla, NTV.